Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Tehran. Tasnim News Agency iliyoko Tehran inaripoti kwamba Iran imeipiga faini Marekani ya dola bilioni 2.5. Mahakama moja nchini Iran imeipiga Marekani faini ya dola bilioni 2.5. Faini hii inatokana na kitendo cha Marekani kudhamini makundi ya kigaidi yaliyoishambulia Iran kwa mabomu mwaka 2008 na kuua raia 14 na kujeruhi wengine zaidi ya 200. Hiyo ilifanyika nchini Iran katika mji wa Shiraz. Ni Tondar. Tondar ni kundi la kigaidi lililofanya shambulizi hilo. Kundi hilo lilikuwa linadhaminiwa na Marekani. Kiongozi wa Tondar aliitwa Jamshid Sharmahd, alihukumiwa adhabu ya kifo, yaani alihukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Alihukumiwa nchini Iran mwezi wa pili mwaka 2023. Kundi hili lilianzishwa nchini Uingereza mwaka 2003. Lilianzishwa kwa lengo la kuvuruga amani nchini Iran. Lilianzisha kwa lengo la kuleta machafuko nchini Iran. Lilianzishwa kwa lengo la kuua raia wa Irani wasiokuwa na hatia. Hawaupendi utawala wa Iran. Nchi za Magharibi, hilo liko wazi. Marekani inatakiwa kulipa faini hiyo ili kuwafuta machozi waathirika wa tukio hilo, yaani wale waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki zao, yaani wale waliojeruhiwa na kupata vilema, yaani wale ambao maisha yao yameharibika kutokana na shambulizi hilo, ndio watakaonufaika na faida hiyo. Ni dola bilioni 2.5, dola bilioni Marekani inatakiwa kulipa nchini Iran. Ni waathirika hao hao, zaidi ya waathirika 120 wa tukio hilo ndio waliofungua kesi hiyo katika mahakama moja nchini Iran. Walifungua hiyo kesi kuidai Marekani fidia. Walifungua hiyo kesi kuliadabisha kundi hilo. Walifungua hiyo kesi ili wapate ahueni, angalau wafutwe machozi. Na mahakama ya Iran iliyoko katika jiji la Tehrani haikuwa na ajizi zaidi ya kuitia hatiani Marekani na kundi hilo. Kiongozi wake ameshahukumiwa adhabu ya kifo. Ni mahakama iliyoko Tehrani inayosikiliza kesi za kimataifa ambayo imeitia hatiani Marekani kutokana na tukio hilo. Nini kitakachotokea? Najua unajua, na kama hujui basi nitakujuza, na kama unajua basi mimi nakuongezea. Kitakachotokea ni kwamba Iran itateka meli za Kimarekani. Si kwamba Marekani atalipa pesa hizo moja kwa moja. Marekani na Irani ni maadui wakubwa sana. Hawakai meza moja, hawapikiki chungu kimoja. Lakini Iran itateka meli ya Marekani katika bahari yeyote ile, katika maji ya kimataifa. Itatumia bidhaa zilizoko kwenye meli hiyo, itatumia meli hiyo kupata pesa hizo. Ndo mchezo unaochezwa. Ni mara ngapi? Mwaka huu tu tangu mwezi wa kwanza Marekani imepoteza meli mbili. Iran imeteka meli mbili za Kimarekani. Meli ya kwanza ilitekwa mwezi wa kwanza na meli nyingine imetekwa mwezi huu baada ya wagonjwa kushtaki nchini Iran. Wagonjwa walishtaki kwamba Marekani imewekea Irani vikwazo visivyokuwa na msingi mpaka wagonjwa hao wamekosa dawa. Baada ya kukosa dawa, Iran ikataka kununua dawa ikashindikana katika soko la kimataifa. Waliambiwa kwamba nyie mna vikwazo, ndipo wagonjwa walipofungua kesi na Marekani ikaadabishwa kwa kutekwa meli yake. Hizi ni habari za ukweli, si kwamba ni vichekesho au ni vituko. Hapana, kweli yametokea, ndicho kinachoendelea.
Marekani itapoteza meli nyingine. Marekani itapoteza bidhaa nyingine katika maji ya kimataifa.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.